Mtu wa nguruwe anachunga nguruwe, ndio maana nguruwe nimesema zipige kelele zikikula. Hamwezi kaa, kwani yeye amekaa hapo. Unajua sasa yeye wakati hizi pepo zitaingia hapa, zikitoka hata yeye anafaa kutoka mbio kwa sababu amechanganyikiwa. Si ndivyo? Amechanganyikiwa na story yake itaishia huko na atarudi kwa keyboard. Sawa sawa, haya. Twende pole pole, mwende pole pole, iende vile nimesema. Ehe. Haya, piga kelele kule.
Ee mwana wa Mungu, ni nini unataka? Unataka kuniaibisha kwa Mungu?
Wewe uliza, nyinyi ni wakina nani?
Sisi ni Gideoni.
Tuko wengi.
Tuko wengi.
Na nyinyi hampigi kelele kwa nini? Ehe.
Tuko wengi sana.
Amrisha ikaingia kwa zile nguruwe.
Sawa sawa, tutatengeneza hii drama vizuri. Tutatengeneza vizuri ingie sawa sawa. Haikuingia na inataka mazoezi, si ndio? Tutarudi kuhubiri hii Injili. Hatuna ameomba kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ambia mwenzako mimi sio wa mapepo tena. Mwambie mimi sio wa mapepo tena. Nisomee hiyo mlango wa 14, mstari wa 14. Wa 14.
Wachungaji nao wakakimbia wakiieneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamuona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo na ana akili zake. Naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa yule mtu ambaye alikuwa na mapepo sasa yuko na mapepo tena. Njia zingine tayari ameshafunguliwa. Huyo mtu sasa ni mtu ambaye anajielewa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana sasa amekaa hapa amesikiza neno la Mungu. Ni kuonyesha ya kwamba wale jeshi kuu wametoka wameenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia zingine walikuwa wanafikiria kwamba utaendelea kukaa katika makaburini ukijiongelesha peke yako. Hawakuwa wanajua siku moja Yesu atakutembelea. Hawakuwa wanajua siku moja utakuwa huru. Hawakuwa wanajua mikono yako itapata huru. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuwa wanamuogopa, walikuwa wanamuogopa, wanajua huyu mtu ni mtu wa ajabu, ni mtu ambaye ukisonga na yeye hata kukatakata, ni mtu ambaye ukisonga na yeye hata kumaliza. Lakini wakapatana na mwanaume Yesu, wakamwambia tayari sisi ni wakina Ali John, jeshi kuu ambalo limeshindikana katika vijiji, jeshi kuu ambalo limeshindikana katika ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hao watu wakati waliona huyo hao mapepo, wakati waliona Yesu walianza kuchomeka chomeka, wakashindwa wataanzia wapi. Wakasema turuhusu tu, kuna mtu amekaa na vikao ya upumbavu pale, tutaingia pale pale, turuhusu tu. Na mtu ambaye amekaa katika vitina, tunaingia pale. Kuna kikundi cha nguruwe mahali kimekaa kina discuss maneno ya wengine, tutaingia pale. Yesu akasema tokeni, endeni sasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kuenda, wengi walibaki wakiulizana maswali, wakisema kwani iko namna gani? Huyu mtu tulikuwa tunamjua, makao yake ilikuwa pale makaburini, lakini sasa tunamuogopa, labda amejifanya.
Wa muhimu, mtu mzuri, lakini anapanga kutumaliza, lakini hawajui wewe uko huru tena. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Minyororo uliyowekewa zinakatika katika, vifungo uliowekewa vinakatika katika, kwa sababu wewe hauna kifungo tena, wewe hauna mapepo tena, umewekwa huru. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Watu wakaanza kuulizana, kwani kunaenda namna gani? Nguruwe zilikuwa za nani? Mwenye nguruwe stori yake iko wapi? Eh? Wangapi ambao hawakuli nguruwe, inua mkono juu. Wenye hawakuli nguruwe, inua mkono juu. Wenye hawakuli nguruwe, inua mikono juu. Kwani ni mmoja? Eh? Oh, wawili. Wengine? Eh? Mnafaa muache kukula nyama ya nguruwe ndio pastor akule. Kwa sababu mapepo ilimaliza nguruwe ikawa ni wanyama wadogo, wanyama sio wengi. Kwa hivyo wakati unakula sana na utayari unajua kwamba zilienda kwa bahari. Kwa hivyo wewe bado hata paka saa hii unajua kwamba nguruwe zinakaa baharini. Kwa hivyo tuachie sisi tukule. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo ndio mnasema mapasta hawafai kukula, lakini nataka nikwambie wakati mwingine unafaa utafsirie haya mambo kwamba inakuwaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Angalia mwenzako vizuri. Mwambie unafikiria ni bado nimefungwa. Mwambie unafikiria bado nimefungwa. Mwambie minyororo nimekata Bwana. Mwambie minyororo nimekata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema walipofika kwa Yesu wakamwona yule mtu aliyekuwa amepagawa na mapepo wachafu legioni akiwa ameketi hapo, amevaa nguo na pia akiwa na akili zake timamu. Wakaogopa. Wanafaa wakuogope, wanafaa wakuogope. Ambia mwenzako niogope. Wanafaa wakuogope wale ambao walikuwa wanakuonea katika hali mbaya. Wanafaa wakikuangalia wakuogope. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao walikuwa wanakudharau wanafaa waanze kukuogopa. Wale ambao walikuwa wanakuletea vitisho waone tayari ukienda mbele. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuogopa. Uliwahi ona mtu anakuogopa hata kusalamia? Eh? Huyo mtu ni mzuri ama mbaya? Eh? Ni mzuri. Huyo mtu ako na akili mzuri. Huyo mtu tayari ameng'ara, amevaa suti. Huyo mtu anaanza kufanya mambo makubwa. Hata kama ni kununua mashamba, ananunua mashamba. Wale ambao walikuwa wanafikiria kwamba hatafaulu, sasa anafaulu. Njia zingine ni kwamba tayari vifungo havipo tena. Haleluya! Waliokuwa wanafikiria kwamba hata ndoa yako itaisha, wanaendelea kuona furaha ikiongezeka. Haleluya! Wanaofikiria kazi yako itaisha, wanaanza kuona kazi yako ikipanuka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ajabu ni kwamba wale walioona mambo haya wakawaeleza watu wengi wengine waliomtokea yule aliyekuwa na pepo wachafu na lile kundi la nguruwe. Basi 17, ile ndio nataka sasa tu ujue. Basi watu wakaanza kumuomba Yesu aondoke katika nchi yao. Haleluya! Hata kama mtasema niondoke katika nchi yenu, lakini tayari Watu wamefunguliwa, mimi sina shida. Haleluya! Hata kama wataona ya kwamba sifai, lakini tayari utukufu wa Mungu umeonekana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Uliza mwenzako, wakati unakaa na watu wanasemaje kuhusu huyu mchungaji? Najua huwezi uliza kwa sababu labda wewe ndio mmoja ambao unaanza story ya mchungaji. Kwa hivyo nikikuangalia unakaa kama yule ambaye unaanza kusema, lakini mambo ya mchungaji imeanza kutuboa. Hey, hebu angalia sura ya mtu uone. Anakaa mtu wa kamati mbaya. Hey, guza yeye mwambie ushindwe katika jina la Yesu. Kwa sababu mapepo haitakaa ndani mwake. Hatajielewa. Baada ya kujielewa, alikaa akasema ya kwamba hapa sitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Wakaanza kumtafuta Yesu. Wakaanza kufikiria vile watamuua Yesu. Wakaanza kufikiria vile watamharibia Yesu sifa. Lakini Yesu, wakati waligundua hiyo, watu ambao walikuwa na Yesu wakamwambia, tafadhali tutoke. Kwa sababu kuna vikao mahali vimekaliwa kwa sababu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anatamani kufunguliwa? Simama. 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 Vifungo hakuna tena. Mikono imejiachilia. Sina kifungo tena. Sina kifungo tena. Waliokuona kwamba hautaweza, hakuna kifungo tena. Waliofikiria hautafaulu, hakuna kifungo tena. Kwa sababu tayari mwana wa Mungu amekutana na wewe. Yesu akikutana na mtu lazima awachiliwe. Yesu akikutana na mwanadamu lazima afunguliwe. Anasema ya kwamba tayari niko hapa. Nimekutana na mtu ambaye shida zake zimekosa kuisha. Watu wamekuchekelea, wameona ya kwamba hautatatua mambo yako. Lakini Yesu anasema nyinyi ni wakina nani? Hata kama ni mapepo ya mababu, wanatoroka tu bila kusema tunaenda. Afadhali ile ilisema tunawache, turuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusonge huku, tutoe hivi viti, tusonge huku. Tusonge huku. Tusonge huku. Tusonge huku. Mapepo, wale mapepo wakubwa wanafaa kutoka bila kusema wanaenda. Katika jina, tutoke huku. Kwa nini mmeanza kuwa na wasiwasi kana kwamba uko na mapepo? Na hata kama uko na mapepo si inatoka tu. Au ile ilitoka katika jina la Yesu. Tusonge huku, tusonge huku, tusonge huku. Sisi wote tusonge huko. Hakuna kifungo tena. Yesu anamaliza vifungo vyote. Yesu anatoa watu katika shida mbalimbali. Yesu alifanya miujiza mikubwa. Yesu alitamani kuona mtu anajirembesha. Yesu alitamani kuona mtu amekaa katika kung'ara. Yesu alitamani kuona mtu anakaa katika maisha yake, sio maisha ya kukomboa maisha ya mwingine. Katika jina la Yesu nataka usonge huku. Wale ambao wamekatalia huku, sijui kama ninyi mko na mapepo. Hapo ndio tunafikanga kana nasema mchungaji ni mbaya. Nataka uambie Mungu, kata kata vifungo katika maisha yangu. Kata kata vifungo katika maisha yangu. Kata kata vifungo katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Kata kata vifungo katika maisha yangu. Nataka tuchukue hatua ya kuambia Mungu, sitatoka hapa nikiwa na vifungo, kwa sababu tayari nimekutana na mwanaume Yesu. Anasema atarekebisha ndoa yako, anasema atarekebisha maisha yako, anasema atarekebisha heshima zako, atarekebisha kila mahali ambapo kulikuwa kumeharibika katika jina la Yesu. Watu walikuwa wameogopa huyu wazimu, watu walikuwa wameogopa huyu jamaa, walikuwa wanajua ya kwamba yeye kazi yake ni kupiga watu na kuongea na mapepo. Lakini siku moja Yesu akasema, sitaruhusu uendelee kukaa katika maisha.
Maisha haya. Sitaruhusu ukae katika maisha ya makaburini. Sitaruhusu ukae katika shida. Leo nimekukumbuka leo. Anasema mapepo yalipoangalia, yanasema kweli tunachomeka, turuhusu sisi tuende. Akasema, sasa mtaenda wapi? Akasema tutaenda katika nguruwe. Elewa, nguruwe ni kikundi cha fitina. Elewa, nguruwe ni vikao ambavyo havieleweki, ni vikao ambavyo ni vya upumbavu. Anasema ya kwamba wameunganishwa na nguruwe. Walipoingia pale walichanganyikiwa. Walioongea kuhusu mambo yako walichanganyikiwa. Walipoangalia maisha yako jinsi yalivyo, wakakuchekelea, walihangaika, walishindwa, wakachanganyikiwa. Biblia inasema hata yule ambaye alikuwa kiongozi yao, ambaye alikuwa anawakilisha katika hiyo sehemu, alichanganyikiwa katika jina la Yesu. Ambia Mungu ya kwamba mchawi anachanganyikiwa katika maisha yangu, mganga anachanganyikiwa katika maisha yangu, aliyeniendea katika mambo ya giza anachanganyikiwa katika maisha yangu. Katika jina la Yesu nataka upige kelele. Huyu jamaa alivyopiga kelele akasema, sitakaa maisha ya shida, sitakaa maisha ambayo ni ya mateso, maisha ya kugombana kila wakati. Unaanza kugombana, unasema ya kwamba ni lini nitakaa katika amani? Ni lini nitakaa katika utulivu? Katika jina la Yesu, ambia Mungu ya kwamba kabla sijaamua chochote, nifungue, niweke huru katika jina la Yesu. Niweke huru katika jina la Yesu. Nataka uombe, usiniangalie ili kwambia mimi niko na sura mbaya. Tamani kutazama, omba Mungu. Tazama sura ya Mungu. Mwambie Mungu, achilia vifungo. Achilia vifungo katikati yangu. Achilia vifungo katika maisha yangu. Vifungo ambavyo vilinifunga nikiwa mtoto, ambazo ninakuwa nikiwa nazo, viniachilie katika jina la Yesu. Viniachilie katika jina la Yesu. Ambia Mungu, sitakubali kukaliwa katika maisha magumu, kukaliwa katika maisha ya kuteseka. Miaka enda rudi ni kuhangaika. Ambia Mungu, sitakubali. Huyu jamaa alikaa mpaka akawa amechoka. Biblia inasema alijikatakata, alijifanya vile anaweza, lakini Biblia inasema akapatana na mwanaume Yesu, akasema ya kwamba hata kama umejikatakata, hata kama umeumia, wakati umefika. Watu wa kwao walikuwa wamemsahau, walikuwa wanajua huyu mtu makao yake ni pale makaburini. Lakini nataka uambie Mungu, mazoeo ambayo nimezoea, maisha ambayo nimeishi katika uzoefu, maisha ambayo nimekaa katika kuzoea, ninakataa katika jina la Yesu. Maisha ya kuhangaika na kuteseka, maisha ya kuhangaika na kuchekelewa, maisha ya kuhangaika na kuteswa, nakataa, nakataa. Ambia Mungu, sitakubali katika hiyo maisha. Kuna mtu Mungu anataka kufungua mahali hapa. Usilegee, na kuna uwezekano ukilegea, wewe labda wewe ndio nguruwe ambaye mapepo itaingia ndani mwake. Kataa, ambia Mungu ya kwamba leo hii ninasema ya kwamba mimi sio vifungo tena. Mimi sitafungwa tena. Sitakubali katika maisha ya jela. Sitakubali katika maisha ya mateso. Aliyefanya maisha yangu yahangaike, aliyefanya maisha yangu yateseke, nisieleweke tena, nikose sauti. Siku ya leo nasema Mungu, nimekutana na mwanaume Yesu ambaye anasema ya kwamba nyinyi ni wakina nani? Anasema nyinyi ni wakina nani? Anasema nyinyi ni wakina nani? Inaonekana ni babu yako ambaye hataki kukuachilia. Inaonekana ni shosho yako ambaye hataki kukuachilia. Inaonekana kuna mtu ambaye amekaa ndani mwako hataki kukuachilia. Ambia Mungu, nimekutana na mwanaume Ameangalia akaona umepiga kelele sana. Ameangalia akaona umeumia sana. Akaangalia akaona umetengwa, umechukiwa na watu wengi, wamekuonea hata katika familia, hawataki ufanye katika ujenzi, hawataki uinuke tena. Anasema leo hii, oh, namtuma mwanaume Yesu, ninamtuma mwana, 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 mwana. Anakutana na huyo wewe, anakutana na hiyo mapepo, mapepo inajisalamisha, aliyekuroga anajisalamisha, aliyekukalia anajisalamisha, aliyekukalia anajisalamisha. Huyo mchawi anasema ni mimi, hata kama ni rafiki yako ambaye amekuhusisha na madhabahu mbaya, anajisalamisha katika jina la Yesu. Wewe mwambie Mungu ya kwamba mwanao Yesu Kristo ananifungua. Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Kwa nini unanyamaza? Ni wewe ndiye ambaye umekaa na vifungo, hata hakuna kitu ambacho unaweza fanya. Unapata pesa lakini zinaisha tu. Unapata pesa lakini hazikusaidii. Unang'ang'ana lakini haufaulu. Anasema leo hii mwanaume Yesu ako amekutana na wewe. Aliyekukalia anajisalamisha. Aliyefaulu maisha yako akafikiria amefaulu. Aliyekamata maisha yako akasema ameweza. Leo hii anajisalamisha. Leo hii anajisalamisha. Leo hii anajisalamisha. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba Mungu, paza sauti yako. Katika jina la Yesu. Anasema huyu jamaa aliona moto ukishuka, moto ukaanza kumchoma, kilichokuwa ndani yake kikaanza kusurrender, kikasema ya kwamba niachilie, kikaanza kusema niachilie tuende, kikaanza kusema niachilie twende. Hatuna jambo lolote na wewe, hatutabishana na wewe, hatutapigana na wewe. Ilipiga kelele ikaenda. Anasema nimeona kuna mtu ambao amejawa na wivu, amejawa na chuki, amejawa na hasira. Hapo ndipo nitakapoingia, hapo ndipo nitakaopata makao yangu mapya. Biblia inasema hicho kikundi kikachanganyikiwa, kilitoka mbio kikaenda baharini. Inua sauti yako, ambia Mungu, sitafaulu kukaa katika maisha ya mateso tena. Nifungue, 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 nifungue. Nifungue, nifungue, nifungue. Nifungue, nifungue, nifungue. Katika jina la Yesu. Watu wa kwenu wakafikiria wanaroga wengine, kumbe wakawa wamerogota kitu cha kwako. Inaonekana umerogwa na familia. Siku ya leo ambia Mungu, ninatoka katika vifungo, ninatoka katika vifungo, ninatoka katika vifungo, katika jina la Yesu. Aliyeniroga hana bahati, aliyeniroga hana bahati, aliyeniroga hana bahati. Anajisalimisha, anasema wacha kabla unitese, mimi ninatoka, ninaenda. Sijakataa kutoka, ninatoka, ninatoka, ninatoka. Aliyekukalia uumwe na kichwa kila mara, aliyekukalia uteseke, ushindwe kueleweka katika maisha yako, uhangaike, watoto wateseke, waumie na magonjwa. Wakati umefika, anasema wanajisalamisha. Mchawi anajisalamisha, mganga anajisalamisha. Anaona moto wa Yesu, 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 anaona moto wa Yesu. Moto wa Yesu unashuka, unashuka na kubomoa.
Chochote ambacho alihusika katika maisha yako, chochote ambacho kiliendelea katika maisha yako, chochote ambacho kiliumiza moyo wako, chochote ambacho kilifanywa kikurudishe nyuma, ulikuwa umeendelea vizuri, kikakuja kikakuchapa, ukarudi nyuma, unabaki katika maswali. Siku ya leo anasema mwanaume Yesu, nimekuja, nimekuja, nataka nipatane na kilichounganika na maisha yako, maisha yako katika jina la Yesu. Tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunaachilia moto. Inachoma madhabahu, inachoma madhabahu, inachoma madhabahu ambao ulikalishwa ukiwa mdogo, wakasema utaendelea, wakasema utafaulu, wakasema utaolewa, wakasema utaoa, wakasema utakuwa na kazi. Siku ya leo hiyo madhabahu ambayo mwana wa Mungu anakutana nayo, anakutana nayo, anasema leo hii ninataka nimalizane, ninataka nimalizane, ninataka nimalizane, nataka nimalizane na ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Anasema sitatumana, inakuja mwenyewe, inakuja mwenyewe na moto katika mwili wangu, moto katika vazi langu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa, kuna mtu anafunguliwa.